And I want to request our servants of God. Nyinyi, mimi I grew up knowing that whenever you want to focus on a certain destiny, it is the only place you may seek prayers and blessings is church. Na mimi najua responsibility ya kanisa kama viongozi. Hata kama tunashindana wanaume 10, kila mtu ako na ruhusa ya kuja kanisa kuombewa, si ndio? Na tukifika hapa, lengo letu ama nia yetu ama kile kitu tunahitaji tu kutoka watumishi wa Mungu ni kutuombea in equal capacity. Mheshimiwa Gideon Moi akikuja hapa muombee na aende safari yake. Mimi nikikuja hapa mniombee na niende safari yako. I do not wish to see a situation whereby mtumishi mkubwa wa Mungu anasema sisi tumeamua ni huyu, huyo mwingine akae. Na huyo ni mtumishi wa Mungu. Anafanya uamuzi mbele ya kanisa, mbele ya kila mtu. Anasema huyu mwingine tunampatia, huyo mwingine akae. Mimi nikikuja hapa sikuje kuuliza kura, nakuja tu kuuliza maombi. Na wewe utaniombea, Mwenyezi Mungu atasikia na wananchi wa Baringo ndio watafanya uamuzi. So kwa hayo mengi na machache, mimi watu ya Kabartonjo, Baringo North, nyinyi ni watu wazuri na wapenda sana, na vile vile nasemanga kama huyu Cherogoi ni mjomba yangu. Chama mwale kama mamae kwa Baringo North. Ngap college yo Chemitei mara asasa kama mama ya sasiniano. Na wakati nilikuwa nataka kusimama kiti ya senator, nikakuja kwa wajomba hapo wanipatie mate. Hata saa hii nikitaka baraka nyingine nitarudi hapa kwa wajomba. So mimi mniombee, mnipatie support, Mungu atanibariki na atanijalia mema, nitakuwa senator ya Baringo na nitarudi hapa tukuje tufanye shughuli ya kanisa. So mimi mnaonanga ile mtu anasemanga mimi natembea kama ndege ya Mungu. So mimi niko kama ndege ya Mungu. Hata mtu akinitusi namna gani, mimi nategemea Mwenyezi Mungu na hii wananchi wa Baringo, na nyinyi ndio mtafanya uamuzi. So kwa hayo mengi, kwa leo tu mimi nimekuja kuambia nini? Shukurani kubwa sana.